Yes, kutoka katika dimba la mazoezi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kurejea katika uwanja wa mazoezi jana, na leo imekuwa ni sehemu ya kuendelea kufanya mazoezi kujiweka sawa baada ya kuwa muda mfupi kidogo kama siku mbili zilizopita Simba wao waliweza kuweka mapumziko baada ya mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania. Baada ya kucheza mchezo huo wa kirafiki, Simba waliweza kupumzika na kupewa mapumziko kujiweka sawa, na jana wamerejea katika uwanja wa mazoezi na tayari kabisa kuweka mwili wao sawa na kuweka mambo mazuri zaidi kuelekea ama kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wanatarajia kuondoka tarehe 12 hapa nchini Tanzania kwenda kule nchini Libya kwa ajili ya kwenda kwa kabili Al Ahli Tripoli, mchezo ambao utaenda kuchezwa siku ya Septemba 15 ya mwaka huu 2024. Kipindi Simba wamerejea katika viwanja vya mazoezi na kujiweka sawa kwa ajili ya kujiandaa kuelekea katika mchezo huo wa kombe la shirikisho, huku mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji pamoja na viongozi wengine wa klabu hiyo ya Simba waliweza kuweka kikao na kufanya kujiweka ama kuzungumza na pamoja na benchi la ufundi. Lengo tu ni kutaka kujua nini ambacho kinacho zungumzwa ama nini ambacho kinachotakiwa kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pia aliweza kumwambia kocha Fadlu Davids kwa maana kwamba wanahitaji hii nafasi ama wanahitaji michuano hii waweze kufanya vizuri tofauti na msimu uliopita. Ukumbuke kwamba takriban ya misimu Simba waliweza kufika hatua ya robo fainali. Sasa Mo Dewji amemwambia kocha Fadlu kwa maana kwamba waendelee kuimarisha kikosi na kukifanya kikosi hiko kuwa imara zaidi, na msimu huu plani zao kutoka katika kikao hiko wamesema kwamba wanahitaji kufika hatua ya nusu fainali, na sio tu nusu fainali, kama itawezekana na kama itapendeza zaidi wafike hatua ya fainali, na kama itakuwa ni vizuri zaidi waweze kuchukua taji hilo la kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Mo Dewji amesema kwamba kuna ofa nzuri kweli kweli ameweza kuiweka mezani, kwa maana kwamba Simba wakifika katika group stage, na sio tu kufika group stage, kwa sababu misimu minne Simba kufika hatua ya makundi michuano mbalimbali ya klabu bingwa barani Afrika na hata kombe la shirikisho. Kwa upande wa Simba wao kufika hatua hiyo ni jambo la kawaida. Lakini Mo Dewji amesema kwamba kinachohitajika kwa hivi sasa ni kukiandaa tu kikosi vizuri na kukifanya kikosi kuwa imara zaidi, na mwisho wa siku mambo yaende kwa mazuri zaidi katika mchezo huo wa hatua hiyo ya kwanza kwa upande wa Simba. Lakini hii ni hatua ya pili kwa upande wa klabu hiyo ya Al Ahli Tripoli, na mchezo huu utaenda kupigwa pale katika ardhi ya Libya, na kwa mchezo wa kwanza, na Simba wao wako tayari kwenda kuwavaa kikosi hiko cha Al Ahli Tripoli. Lakini kocha mwenyewe Fadlu amesema kwamba kwa maandalizi ambayo wanayoendelea kuweka kwa hivi sasa ni maandalizi mazuri, na kila mchezaji yupo katika morali na kujiweka sawa, kwa maana kwamba wako tayari kwenda kuzipigania ama kwenda kuipigania logo hiyo ama nembo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pia amesema kwamba mpaka hivi sasa ni mchezaji mmoja tu ambaye yuko katika majeraha, ni Ayub Lakred, na ukibakia wachezaji wote ambao wamebakia wote wako vizuri zaidi, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye yupo katika majeraha ukiachana na Ayub Lakred. Lakini mpaka Kufikia katika mchezo huo, na maana kwamba wale wachezaji ambao wako nje ya majukumu ya timu ya taifa, ukimzungumzia Mohamed Hussein Tshabalala, Ali Salim pamoja na Edwin Balua na Steven Mukwala pamoja na Musa Kamara Pimpin na wachezaji wengine ambao wameitwa katika majukumu ya timu ya taifa watakuwa wameshaweza kurejea kwa haraka zaidi kuja kuipambania ama kuipambania nembo hiyo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kitu kinachoendelea kwa hivi sasa ni program, na kama unavyotazama hapo ni wachezaji hao wa Simba wakiwa wanafanya mazoezi, na huyo unamtazama hapo anayepita hapo mbele ni kocha wa viungo ama ni coach fitness akijaribu kupanga vizuri zaidi. Lakini Mo Dewji amesema kwamba kitu ambacho amefurahishwa sana kwa kipindi hiki ambacho Fadlu Davids kuwa kocha mkuu wa kikosi hiko ni ile mentality ya mchezaji mmoja mmoja imezidi kuwa imara zaidi na kila mmoja wako na furaha, na amesema kwamba ili tuweze kufikia malengo yetu basi umoja na amani inahitajika kwenye kikosi chetu. Hatuwezi kuruhusu migogoro ya wachezaji kwa wachezaji, kuruhusu migogoro ya viongozi kwa viongozi. Hii ni itaenda kuturudisha kama pale nyuma ilipokuwa tumekwepo. Kwa hiyo kitu pekee ambacho Mo amewashauri wachezaji ni kutengeneza umoja katika kambi zao na kutengeneza umoja katika uwanja wa mazoezi na kwenda kufanyia kazi katika uwanja wa mashindano. Mkitengeneza umoja katika uwanja wa mazoezi na mkitengeneza umoja katika sehemu zenu ambazo kambi ambayo mtakayokuwepo, basi hii itaenda kutengeneza combination nzuri sana katika uwanja wa mashindano. Lakini vile vile ameweza kumpa hongera wachezaji ama usajili mpya ambao Simba wameweza kuwasajili Debora Fernandez Mavambo pamoja na Charles Ahoua, kwa maana kwamba wamekuwa na viwango bora kweli kweli. Kwa upande wa Charles ni kufanya vizuri tangu pale ligi ilipokuwa imeanza kuwa MVP huko nchini Ivory Coast kutoka kwenye klabu ya Abidjan, lakini tangu alipoweza kujiunga na miamba hiyo mfalme wa mwituni klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ni kuwa man of the match ama ni mchezaji bora wa mwezi. Michezo miwili ameweza kutoa asisti 3, lakini pia ameweza kushinda ama ameweza kupata goli katika mchezo huo, magoli mawili na asisti 3, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa na kiwango kizuri kweli kweli. Kwa hiyo amesema kwamba hii inaenda kuwa ni moja kati ya safari nzuri kweli kweli Simba wanaenda kuzianza huko siku za mbeleni. Lakini kitu ambacho Mo amekisisitiza ni kuweka tu moja kwa wachezaji wenyewe kwa wenyewe, ni kutengeneza ile mentality ya mchezaji mmoja mmoja. Amesema kwamba lenu lote liwe moja, na ili mashabiki wa Simba na wanachama kwa jumla wao kazi yao ni kushangilia tu na kuweza kupata furaha. Kwa hiyo watu pekee ambaye wa kuifanya furaha iwe nzuri zaidi ni nyie wachezaji. Kwa hiyo hilo ndio kitu pekee ambacho Mo amewaomba ama amewapa ushauri kwa wachezaji hao wa klabu ya Simba. Simba wanatarajia kuondoka hapa Septemba 12 kwenda kule nchini Libya kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli. Mchezo huo utaenda kupigwa majira ya saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki na Kati. Lakini kwa upande pale nchini Libya itakuwa ni majira ya saa 2 kamili, saa 3 za usiku, kwa maana kwamba kupishana masaa 4, saa 4 kumradhi, itakuwa ni majira ya saa 4. Hapa kwetu itakuwa ni majira ya saa 2 kamili za usiku. Kwa hiyo muda ni rafiki, na amesema kwamba kwa kikosi hiki ambacho kinachoonekana hakika kitakuwa kinaenda kufanya vizuri sana katika michuano ya huko mbeleni. Lakini kwa upande wa kocha mkuu wa kikosi hiko Fadlu Davids amesema kwamba anachokihitaji kwa hivi sasa ni viongozi pamoja na mashabiki ni kutulia, kuomba waweze kupewa support Kwa maana moja ama nyingine, na kuweza kushirikishwa ama kushirikiana na mashabiki waweze kumpa support, mashabiki waweze kumpa ushirikiano na kufanya mambo kadha wa kadha. Lakini pia amemuomba wachezaji ambao walioweza kusajiliwa kwa dirisha hili ambalo limekuwa likiendelea kufungwa mwishoni, Christian Leonel Ateba, kwa maana kwamba katika mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara yeye hakuweza kucheza hata mchezo mmoja kutokana na vibali vyake kuwa duni, na lakini mpaka hivi sasa vibali viko vizuri na vibali vimeshaweza kuwa sehemu moja kati ya vibali kuwa bora na moja kati ya vibali kuruhusiwa, kwa maana kwamba Ateba ataonekana katika michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia kocha Fadlu amesema kwamba anachokihitaji kwa hivi sasa ni washambuliaji yake ambaye ni Valentino Mashaka, Kibu Denis Prosper, Leonel Ateba, Steven Mukwala pamoja na wachezaji wengine, ni kutengeneza ile kasi, ni kutengeneza uharaka. Lakini pia amesema kwamba anahitaji wachezaji wawe kwa spidi ya haraka zaidi. Na kocha Fadlu Davids, moja kati ya makocha wenye kuzitegemea falsafa ya mpira wa kasi kweli kweli. Kama umepata bahati ya kutazama au ni moja kati ya watu ambao wanaopenda kuamini mpira wa kasi zaidi. Kwa hiyo ni kitu pekee ambacho kocha Fadlu yeye anachokiamini. Kwa hiyo ni jambo tu la kusubiri, na amesema kwamba washambuliaji wake wataendelea kila siku kudevelop, kwa maana kwamba kile ambacho alichoweza kuwafundisha katika uwanja wa mazoezi basi kitaenda kufanyika katika uwanja wa mashindano. Lakini CEO mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba naye pia ameshaianza kazi yake, raia wa Rwanda huyu, baada ya Iman Kajula kuweza kumalizika kwa mkataba wake. Mkataba wake ulitamatika Agosti 31 na CEO mpya ameshaianza kazi yake, na amesema kwamba anachokihitaji kwa hivi sasa ni kutengeneza miundombinu iliyokuwa bora zaidi kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba, kipindi ambacho anaenda kukabidhiwa madaraka hayo, alipata bahati kuzungumza na viongozi wenzie wa klabu ya Simba, kikao cha kwanza kabisa kikiongozwa na Mohamed Dewji pamoja na Ali Salim Abdallah Tregen Mohene pamoja na Murtaza Ali Mangungu pamoja na wajumbe wengine, wajumbe kutoka kamati ya bodi ya wakurugenzi pamoja na wajumbe wa kuchaguliwa na wanachama, kitu ambacho CEO wa klabu hiyo ya Simba raia wa Rwanda amesema kwamba kitu pekee ambacho kinachohitajika kwa hivi sasa kukifanya ni kuto kuingilia benchi la ufundi, kwa maana kwamba tumwache kocha, tuacheni. Mimi kama mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, kile ambacho kinachohitajika kufanyika katika klabu ya Simba basi nyie hamtapaswa kuingilia mikakati ama mipango.
Kuweka mapumziko baada ya mchezo wa mwisho dhidi ya JKT Tanzania. Baada ya kucheza mchezo huo wa kirafiki, Simba waliweza kupumzika na kupewa mapumziko kujiweka sawa, na jana wamerejea katika uwanja wa mazoezi na tayari kabisa kuweka mwili wao sawa na kuweka mambo mazuri zaidi kuelekea ama kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba wanatarajia kuondoka tarehe 12 hapa nchini Tanzania kwenda kule nchini Libya kwa ajili ya kwenda kuwakabili Al Ahli Tripoli, mchezo ambao utaenda kuchezwa siku ya Septemba 15 ya mwaka huu 2024. Kipindi Simba wamerejea katika viwanja vya mazoezi na kujiweka sawa kwa ajili ya kujiandaa kuelekea katika mchezo huo wa kombe la shirikisho, huku mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji pamoja na viongozi wengine wa klabu hiyo ya Simba waliweza kuweka kikao na kufanya kujiweka ama kuzungumza na pamoja na benchi la ufundi. Lengo tu ni kutaka kujua nini ambacho kinacho
Zungumzwa ama nini ambacho kinachotakiwa kufanyika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pia aliweza kumwambia kocha Fadlu Davids kwa maana kwamba wanahitaji hii nafasi ama wanahitaji michuano hii waweze kufanya vizuri tofauti na msimu uliopita. Ukumbuke kwamba takriban ya misimu minne klabu ya Simba wao waliweza kufika hatua ya robo fainali, lakini msimu mmoja waliweza kufika robo fainali.
Baba.